Shirikisho la soka Afrika CAF limetangaza mabadiliko ya fainali za AFCON 2023 zilizopangwa kufanyika June and July 2023 nchini Ivory Coast, ila sasa zitachezwa Januari and Februari 2024. Sababu ya mabadiliko hayo inatokana na Ivory Coast kuwa na mvua kubwa katika kipindi cha June na Julai. Pamoja na hayo, mchezo wa fainali ya CAF Champions League sasa unarudi katika mfumo wa zamani, fainali kuchezwa nyumbani na ugenini na sio mchezo wa mkondo mmoja. Michuano ya Africa Super League inaweza kuanza Agosti 2023 na bingwa atakuwa anapata kati ya dola milioni 11 au 12 ambazo ni sawasawa na shilingi bilioni 27.9 za Kitanzania. Ni dau nono kweli. Kwa hivyo basi kutokana na mabadiliko hayo tu nikwambie kwamba wale waliotarajia kuishuhudia AFCON 2023 imekwisha kuahirishwa, imepelekwa mpaka 2024, ambapo basi kwa mwaka huo imeshindikana kwa sababu ya mvua zitakazokuwa nchini ambao watakuwa ni wenyeji wa kombe hilo. Lakini watu na wadau mbalimbali wamejaji kwa nini usisogezwe muda, labda zikafanyika hata mwishoni mwa huo mwaka hivyo, lakini tukumbuke tu kwamba kuna mapumziko ambayo wachezaji wanatakiwa wafanye. Hivyo basi that's why wameamua kwamba michuano hiyo itaweza kufanyika mwanzoni kabisa mwa msimu mwa mwaka 2024. Kwa mtazamo wa kawaida sio mbali, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, tunaamini basi ni muda mfupi tu na itaweza kupatikana. Lakini pia michuano ya African Super League basi ndo hivyo, bingwa basi atakuwa anapata bilioni 27.9 za Kitanzania. Sio pesa ndogo, ni pesa ndefu kweli kweli. Kwa hivyo ni kila mmoja aweze kupambana na hali yake. Lakini pia fainali za CAF Champions League kama nilivyokuambia zinarudi katika mfumo wa zamani. Tunajua zilibadilika kutokana na milipuko mbalimbali ambayo iliweza kutokea, na zitaweza kuchezwa nyumbani pamoja na ugenini na sio mchezo wa mkondo mmoja kama ambavyo basi iliweza kuzoeleka. Mimi nikaona sio vibaya kama nitachukua hili na kulileta kwako wewe mdau wa Dream Online TV ambao unatufuatilia sasa hivi. Nikusitu usikae mbali na sisi kwa kuwa habari bado tunazo na ni za moto kweli kweli. Na nikutakie wakati ulio mwema kwako, kwa heri kwa sasa.